Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Queen mwenye darling zake mjini. Sasa jamani, Queen Darleen amewasha moto. Yaani kama ukisikia kuwasha moto, moto umewaka kweli kweli. Anakuambia usituletee mimba zako za kwenye Ruby Ring, mimba ambazo hazina kichwa wala miguu. Watu tuna mimba zetu. We mimba zako zenyewe za kutunga, kumbe huna mimba. Ah! Mambo mazito, asikwambie mtu. Mimi mpaka nimeanza hivi leo ujue huko kumewaka. Jamani, sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Queen Darleen amekuja kutoboa siri ya mke mwenzie. Kumbe mke mwenzie ule ujauzito ambao alikuwa nao ni wa kutunga. Anasema kumbe mke mwenzie hana ujauzito. Si ndo ameanza kumuumbua kwenye mitandao, na anasema kwamba yeye akianza hakuna wa kumnyamazisha. Mimi nikasema okay, wacha tuone inakuaje. Mambo mazito kweli kweli. Kama ambavyo unafahamu, Queen Darleen mwenzetu aliolewa mwaka jana na mume wao Ishaka Mtoro. Tukisema mume wake peke yake tutakuwa tunakosea kwa sababu aliolewa mke wa pili. Alipoolewa pale alikuta kuna mwanamke mwingine ambaye anaitwa Sabra Mami the Brand. Ni mwanamke ambaye amekaa na mume wa Queen Darleen takriban kama miaka kama 6 huko 7 sijui. Yule mwanamke hajabahatika kupata ujauzito. Kwa hiyo mume akaona ni bora aweze kuoa mke mwingine kwa sababu mume anahitaji mtoto. Umeona? Kwa yule mume kumbe alikuwa ni bwana wa Queen Darleen toka muda mrefu tu, lakini sasa kilichotokea baada ya Queen Darleen kuolewa, ndani ya muda mfupi Queen ameshika ujauzito. Mwezi ambao Queen anashika ujauzito, mwezi uliofuatia bi mkubwa naye akashika ujauzito. Kama unakumbuka hizi story tulikuletea huko nyuma, tukakufahamisha kabisa kwamba bi mkubwa wa Queen Darleen naye amepata ujauzito. Sasa kumbe kwa mujibu wa Queen Darleen anasema bi mkubwa ujauzito wake haupo tena. Inavyosemekana ni kwamba ujauzito umetoka, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Sabra ana matatizo ya tumbo, ndio maana tunafahamishwa kwamba ujauzito wake umeharibika. Lakini sasa kwa mujibu wa Queen Darleen anasema ujauzito wa Sabra hujaharibika, ni kwamba alikuwa anajifanya na ujauzito, kumbe hana ujauzito. Alikuwa anafanya vile ili kumvuta tu bwana awe naye karibu, hali ya kuwa bwana sasa hivi anahitaji mtu ambaye ana kitumbo, kwa sababu ujauzito wa Queen Darleen sio siri, umeanza wenyewe kuonekana kabisa. Ukiangalia baadhi ya picha ambazo amekuwa akiposti sasa hivi unaona kabisa tumbo lile. Jana ameposti amevaa tracksuit akiwa na mume wake, tumbo kabisa linaonekana. Ukiangalia video ya karantini sehemu yake ile anavyocheza, tumbo kabisa linaonekana. Kwa hiyo akatarajia labda na tumbo la bi mkubwa litaanza kuonekana, lakini tumbo la bi mkubwa halionekani mwenzangu, kumbe ujauzito hana. Sasa ndo aanze kumtukana kwenye mitandao, matusi mazito. Ukiwenza una mtihani. Sasa tunajiuliza, Queen kama Queen kutoka Galilaya, ina maana Galilaya ndo walimfundisha binti yao kuwa anarusha madongo kiasi hichi? Ameolewa juzi tu, lakini sasa hivi mambo ni mazito, anamtukana mwenzie, yani kuto kumtukana. Alianza kwa kuposti Insta story Queen Darleen, akaandika hivi: mi mpole sana, lakini ukinitibua na kuachaacha kidogo ujichetue, na mimba yako ya Easter usitake niseme, kwa sababu nikianza hakuna kuninyamazisha. Kwamba Queen Darleen ni mpole sana, lakini waga kama mtu akimtibua anamwacha tu ajichetue. Tena anasema hivi, na mimba yako ya Insta ambayo nikisema kwamba nianze kuzungumza hakuna kuninyamazisha, nitakutibua yote, nitasema kabisa kumbe huna ujauzito, unawadanganya tu watu una ujauzito na mume ameshajua kama huna ujauzito. Watu wakajiuliza nini kinaendelea. Hakuishia hapo, akaenda akaposti picha dada mmoja hivi ni rafiki yake, akaandika haya, wenye mimba za Ruby Ring tujuane, akamtagi huyo rafiki yake. Akamaliza akaenda akaposti kama mswala pamoja na mashaf pamoja na tasbihi, akasema Mungu wangu nifundishe kunyamaza, akaandika vile. Hakuishia hapo, akaenda akaposti tena bango lingine, akaandika jamani, kuna tamthilia inaitwa Ruby Ring, mnaijua? Acheni bana, kumbe vipo katika maisha ya watu, sio tu kwenye tamthilia. Hayo tunayaona, kuna watu wanaishi nayo, tunaishi nayo sasa. Itakusaidia nini kujizuilia wakati unajua huna uwezo wa kubeba mimba? Huna wewe, tulia tu, huwezi kubeba mimba. Umeona? Kwa Queen Darleen anachomaanisha kwamba mke mwenzie hawezi kubeba mimba, hana uwezo, hana mayai, umeona, hana kizazi. Kwa hiyo asikie kujizuilia huko kwamba ana uwezo kubeba mimba, kumbe hana uwezo kubeba mimba. Kiukweli ni kitu ambacho baadhi ya watu kama wameumia, kwa sababu unajua unapokuja katika swala la ujauzito ni swala la Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye anapenda asizae na kuna anayependa asizae. Wote tunatamani, tunataka, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye matakwa ya kukupa wewe akamnyima mwingine.
akampa mwingine akakunyima wewe. Lakini kitendo cha kuanza kumwambia mwenzako kwamba kwa nini unajizulia kwamba una ujauzito hali ya kuwa wewe huna uwezo wa kubeba ujauzito, hichi kitendo watu kiukweli wamechukia. Yaani moja kwa moja wamechukia, na wengi wao wakaanza kumchamba pale Queen Darleen, wakamwambia kwamba wewe kupata ujauzito isiwe sababu ya kumnyanyasa mwenzio. Yaani ulipaswa umuombe kwa Mwenyezi Mungu naye ajaliwe kupata, lakini ona unavyomwandikia. Kwa hiyo kumbe kuna tamthilia inaitwa Ruby Ring. Ndo kuna huyo unasikia kuna kwenye hiyo tamthilia, mimi sijaitazama, kuna huyo dada anaitwa Ana. Huyo Ana alipata ujauzito. Alipopata ujauzito mimba ikatoka. Mimba ilivyotoka hakusema kama mimba imetoka, akaendelea kujivisha manguo kwenye tumbo. Siku moja mama mkwe wake akamletea gauni ajipime. Alivyomletea gauni ajipime, si akasahau kufunga zipu, lile litumbo la mimba likadondoka pufu. Kwa hiyo kumbe akawa hana ujauzito. Ndicho ambacho anamaanisha Queen Darleen. Kwa hiyo kumbe mke mwenzie na yeye alijitia na ujauzito, lakini kumbe hana. Sasa hapa watu wanajiuliza, ni kweli Sabra aligushi ujauzito ili tu kuweza kujiridhisha, au ni kweli Mwenyezi Mungu alimpatia ujauzito umetoka? Hili ni swali ambalo watu wamejiuliza limekosa majibu, lakini Queen Darleen amemtukana mno. Anamwambia unajitia una ujauzito kumbe huna, nitakuumbua. Mimi ni mpole sana kama mtu ukiniheshimu, lakini ukinitibua, yani nakutibua, sijali wewe ni bi mkubwa, sijali wewe ni nani. Katukana shoga yenu huko, katukana. Huyu mwanaume naye ana mtihani. Kana mwanamke kichomi kiasi hichi. Ila watu wanasema jamani, mbona Queen Darleen alikuwa mpole? Au yu Sabra naye anamfanyia vitimbu? Twende mbele turudi nyuma. Queen Darleen watu tulikuwa tunamuona ni mtu wa kawaida, hana hizo mambo za drama drama, kuchambana kwenye mitandao, lakini sasa hivi mpaka unasahau kama ndo Queen huyu wa kwenye kijuso tulikuwa tunamjua. Queen huyu leo hii anachamba mke mwenzie kwamba oh, usiniletee mimba yako ya kwenye Ruby Ring, sijui nini nini. Dunia ina vimbwanga vyake. Sasa amekuwa akiposti hivyo kwamba kumbe ujauzito wa bi mkubwa ulikuwa ni wa feki. Nakumbuka baada ya Queen Darleen kutangazwa na ujauzito, mume wake akawa anamposti posti vile nini, Queen anampostigi mume wake anasema mume wangu kwangu peke yangu, hali ya kuwa tunafahamu yuko ukewenza, lakini akiposti anasema mume wangu peke yangu, Mr. Ishaka Mtoro nakupenda mimi tu, huyo sijui mwingine ni nini, anakuwa anarusha vijembe kule upande wa pili kwa bi mkubwa. Watu wakawa wanachukulia kawaida, si wanajua ukewenza vijembe ndo mahala pake. Lakini sasa Queen Darleen amezidisha. Kwa hiyo imekuja kugundulika kumbe huyu mwanamke hana ujauzito, kwa sababu kuna siku naye aliposti akasema Mungu akitaka kukupa akuandikii barua. Ni kwamba amekaa muda wote huo katika ndoa hakubahatika kupata ujauzito. Baada ya Queen Darleen kupata ujauzito, naye ndo akawa amepata ujauzito. Lakini sasa kilichotokea, kumbe maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, anajua alikuwa ameandika nini. Ujauzito wa Sabra umetoka, lakini sasa baada ya ujauzito wa Sabra kutoka, Queen yeye amefanya sherehe, ndo ameanza kumchamba katika mitandao kama unavyoona, anasema jamani, unajitia una ujauzito kumbe una, nitakuumbua, tulia wewe, huwezi kubeba ujauzito, kwa nini unajishaua, tuachie tunaoweza kubeba. Hivi mpaka kufikia hapa unaweza ukatamani kuolewa ukewenza kwa hichi anachokifanya Queen, yani anavomrusha mwenzie roho, anavomtukana kwenye vitu ambavyo vinakuwa vinaumiza, unaweza ukatamani kuolewa ukewenza. Watu kiukweli wamechefukwa na hichi ambacho amekifanya Queen Darleen, na mume wao haonekani kumzuia, kwa sababu hata mume wake hajaposti au kwenda kucomment pale kwa Queen Darleen kwamba acha kufanya hichi. Yani ndo mtu yuko anaendelea kuposti huko sasa hivi Instagram, ndo yuko anaposti matusi, mabango, anaposti na kufuta, watu ndo tushachukua tayari. Mume haonekani kwamba kuingilia kati kwamba mheshimu bi mkubwa wako, umemkuta katika ndoa, na walikuwa na mahusiano mazuri tu mke na mume, lakini Queen Darleen kuingia katika ndoa amekuja kuamsha ambayo yalikuwa hayapo. Ndo hivyo matusi kila kukicha, basi kumtukana mwenzie, eti anamwomba Mwenyezi Mungu amfundishe kunyamaza. Watu wanasema aliyekupa wewe ndiye kamnyima yeye, na ana uwezo hata wewe kukunyang'anya muda wowote, lakini acha madongo, mtoto wa kike, acha tabia mbaya hiyo. Comment zimekuwa nyingi sana. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba yupo Mwenyezi Mungu, Queen atakunyamazisha kwa aibu. Acha kabisa kejeli, lia na aliyekujalia asije kukichukua alichokupa kama upepo wa kisulisuli. Yeye alicomment vile. Mtu mwingine akasema kwamba huyo naye atulie, Mungu hadhihakiwi, anaweza na yeye akaikosa kabisa, atulie, afunge mdomo, Mungu sio Juma wala Athumani. Alicomment vile. Mwingine akasema kwamba ha, huyu sasa mbona anavuka mipaka? Si aliwakuta hawana maneno ya nini tena? Umeolewa juzi tu, mwenzako ana miaka mingi mno, punguza kiherehere. Mwingine alicomment akasema kwamba da, ukeweza kazi jamani. Mwingine alicomment akasema kwamba da, mume kama ana akili aingilie kati, au ndio hivyo hataki kumuumiza dada wa superstar? Ya alihoji vile. Mwingine akasema kwamba da, hivi ndo unamfanyia hivi mwenzio kweli? Mwingine alicomment akasema kwamba ruhusa ya kuolewa wewe aliitoa mke mkubwa, leo hii unamnyanyasa kiasi hicho.
Sijui huyu mwanaume alikosea nini, lakini Queen Darleen, kwa nini hukufungua mdomo kwa Mashalavu aliyesema amekutongozea kwa huyo mwanaume? Mwingine akacomment akasema, acheni kuhukumu jamani, ukiona hadi Queen Darleen kaongea ujue kachokozwa. Huyu mdada hanaga shida na mtu kabisa. Hili pia mimi nimelioji, labda pia Sabra kutakuwa kuna vitimbu amemfanyia, ndio maana ameamua kuja kumchamba katika mitandao, kwa sababu lakini toka Queen ameolewa bwana amekuwa ni mtu wa kurusha vijembe. Yaani vijembe ndo mahala pake. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba da, binafsi nimesikitika kwa kichambo hicho. Huyu Queen ateme mate chini asimrudie. Mungu yupo, atampa pigo asilolitegemea. Kamuibia mume wake na bado anamchamba, da, sio vizuri. Mwingine alicomment akasema kwamba asiseme mengi, bado hajazaa, aliyempa yeye ndiye aliyemnyima mwingine. Mwingine alicomment akasema kwamba sio vizuri, Allah atakuadhibu kwa neno lake hilo. Mwingine alicomment akasema kwamba hana haya sana, anajiona amefika. Mungu ni wetu sote, huenda alikuwa nayo ikatoka, yeye anayo, aseme alhamdulillahi, sio kutupa vijembe, ndio maana sura yake ngumu kama futari ya magimbi. Mwingine alicomment akasema kwamba akaa akijua Allah ndio mjuzi wa kila kitu na hashindwi na kitu. Kama aliweza kumfanya ashike mimba, basi anaweza kufanya ikatoka, asimdhihaki mwenzie. Mwingine alicomment akasema, yaani nimekerwa leo na Queen Darleen, kama kweli yeye ni Muislamu, katika vicheko ambavyo tumeambiwa haifai kumcheka mtu, hiki kipo tena ni namba 1, usimcheke mwenzio kubahatika kupata mtoto. Mwingine akakomment akasema, Queen, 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 nakuita mara 3. Da, kama ndo anasema mwanamke mwenzie hivi, Mungu atakulipia. Kiukweli watu wameumia. Yaani ukisoma comment huwezi kumaliza. Kila mtu anamlaani Queen Darleen, anasema haiwezekani, usimfanyie mwenzio hivyo, hata kama kiukweli wewe umebahatika kupata ujauzito. Haya, ujauzito wake umetoka, kwani yeye amependa ujauzito wake utoke? Amependa mpaka unaanza kumtukana kiasi hicho kwamba oh, ulikuwa unajitia, huna uwezo wa kubeba mimba, wewe huwezi tu kubeba, sijui Yani maskini ya Mungu yule dada, mpaka unamuonea huruma. Lakini ndio hivyo, ukiwenza una vitimbu vyake. Mume alitaka kuoa, alitaka kumletea mke mwenza, basi amletewa kumshurutisha, kumshuruhisha, basi ndio hivyo. Wengi wanamwombea Sabra, Mwenyezi Mungu amjalie apate ujauzito mwingine. Wengine wanamshauri Ishaka, wanamwambia mkanye mke wako mdogo, amheshimu bi mkubwa. Si kwamba yeye anapenda ujauzito kutoka, ni nani tu, ni maradhi ambayo labda anamsumbua, kwa sababu ndio imekuwa hivyo, akishika ujauzito unatoka, akishika ujauzito unatoka, mwisho wa siku anakosa mtoto. Basi mzuie bi mdogo wako aache mdomo kwa mwenzie. Mwenyezi Mungu akiamua kumpiga mtu fimbo, haangalii kwamba ujauzito wako una miezi 9, yani umebakiza kama siku ngapi kujifungua, unastukia pyu, umechoropoka, umezaa mtoto hayupo, umezaa nini. Kwa hiyo hizi kejeli, kujiona, kujisikia hakufai, hakufai hata kidogo. Hayo ni maoni ya wengi katika comment ambazo nimekuwa nikisoma hapo. Usije nikasema oh, Fatma amemchamba Queen Darleen. No, hayo ni maoni ya watu wengi katika comment ambazo umeona nimesoma. Lakini tuambie kwa upande wako, unashauri lipi kwa Queen Darleen katika hichi ambacho kinaendelea? Kwa Sabra unamshauri kitu gani? Mume wao Ishaka Mtoro unamwambia kitu gani? Inabidi awakutanishe hawa wapatane bwana. Haya mambo gani ya kwanza kuchambana kisa ujauzito? Tunamwombea Queen ajifungue salama, ndicho ambacho tunamuombea kwa sasa, ili aje huyo mtoto basi vijembe viache kuisha. Lakini ndo kwanza vitaanza, atakuwa anapostiwa mtoto wenye mayai. Mimi naitwa Fatma, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.